Sasa tuangazie jijini Arusha. Wadau wa madini ujenzi wametakiwa kuchimba kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa na serikali ili kutunza mazingira katika maeneo wanayofanyia shughuli zao. Rai hiyo imetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Arusha Dkt. Athumani Kihamia alipokuwa akifungua warsha ya siku moja inayofanyika jijini Arusha na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wanaojihusisha na madini ujenzi mkoani huko. Dkt. Kihamia amesema kuwa uchimbaji wa madini hayo unapaswa kuzingatia kanuni za mazingira na usalama wa wananchi wote.
Mafunzo haya yalikuwa ni mahususi katika kukumbushana majukumu ya hawa wachimbaji, ukizingatia kwamba shughuli hizi ndio zinaongezea kipato ya uchimbaji wa madini, lakini uchimbaji huo una madhara makubwa sana kama taratibu, sheria na kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na Tume ya Madini, lakini na mamlaka zingine kama vile NEMC ambao ni wenzetu wanasimamia mazingira, zisipofuatwa kunakuwa na madhara. Madhara mojawapo ni kuhatarisha usalama wa wachimbaji na wadau wengine. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kwa kukumbushana namna bora ya kufanya hizo shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kuwa na leseni na katika maeneo tu ambayo wameonyeshwa. Sasa sheria ikizingatiwa ndio kunakuwa na mafanikio mbalimbali.
Naye meneja wa NEMC Kanda Lewis Nzali amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha wadau hao wa madini kuzifahamu kanuni, sheria na taratibu za uchimbaji madini ujenzi ili kuepuka uchafuzi wa mazingira.
Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha kuwa uchimbaji unafanyika lakini kwa kufuata sheria ya mazingira na sheria zingine za nchi. Ukiangalia mwaka 2018 kuna watu walikufa kwa taarifa ambazo zilipatikana. Inawezekana kuna wengine wanakufa lakini hatuna taarifa. 2021 matukio mawili yalitokea Ngorola na Moivaro, kuna watu walikufa. Kwa hiyo haina faida kuwa hizi shughuli ambazo zinaingiza kipato ziwe zinasababisha maafa, wakati uwezekano wa kufanya kazi bila kufa mtu upo.
Kwa upande wake, afisa msaidizi mkazi Arusha Mhandisi Alphonse Bikulamcho amesema sekta ya madini nchini inachangia kwa asilimia kubwa kukuza pato la taifa na uchumi wa nchi kutokana na maduhuli yanayokusanywa.
Wa fedha mwaka 2020/21 sekta hii ilichangia kwa makusanyo ya maduhuli ya serikali kwa mkoa wa Arusha kwa zaidi ya asilimia 21. Madini ya makusanyo yote kwa ujumla tuliokusanya kutoka sekta hii kwa maana ya maduhuli ya serikali upande wa mrabaha na ada ya ukaguzi ilikuwa ni shilingi milioni 996.1. Kwa hiyo ni sekta ambayo imekuwa muhimu sana katika makusanyo ya maduhuli ya serikali mkoa wa Arusha. Mwaka huu tunatarajia kukusanya zaidi baada ya kuja na mikakati mbalimbali. Mkakati mmoja wapo ni huu, kuendelea kutoa elimu ili kuhakikisha masuala ya usalama yanazingatiwa katika shughuli za migodi, kupunguza masuala ya ajali migodini na vitu kama hivyo.
Warsha hiyo inafanyika ikiwa kumekuwepo na matukio mbalimbali ya ajali za migodi ya madini ujenzi zilizotokea mkoani Arusha na kugharimu uhai wa watu na wengine kupata vilema vya kudumu.